Wetu sisi Simba umekwenda kulisaidia taifa kwenye mataifa 54 wenye mpira wao wameamua kuweka mashindano ya timu 8. Wamekuja kuyazindua wapi? Sio kwa bahati mbaya, kwa ubora wa Tanzania. Na ukizungumzia ubora wa Tanzania mkusaja kumtaja Simba Sports. Leo mtu anapata zari, mmekuja na maiki zenu, wewe wasifieni. Siwezi, nisiwe mnafiki, Mungu ananisikia. Ila tuwapongeze wao, ndio wamejifunza kutoka kwetu.
Lakini hapo hapo Kisugu, ikaja ikatokea kwa mara ya kwanza Yanga akaingia hatua ya nusu fainali, utaipongeza?
Ikatokea anza, ikaja ikatokea aliocheza robo finali mara 4 akicheza nusu finali.
Sawa, hapo hapo ikae.
Waulizeni wao kwanza.
Utasifia vipi?
Waulizeni wao kwanza, kwa sababu hivi kama ni hatua kuna foreni, huyu mara moja, huyu mara 4, nani anakaribia kufika?
Mara nne.
Nendeni mkaulize wao kwanza, alafu mimi nitakuja kujibu baadaye.
Simba si wakubwa, mbona mnaogopa kutoa sifa nyepesi tu bwana? Vijana mnafanya vizuri, mwanao kajitahidi shule, mwanao kajitahidi shule. Mwaka wa kwanza fanya vizuri, unampiga kifua, unamwambia kijana wangu safi sana.
Umejitahidi sana.
Umenisikiliza babako alikuwa anafanya hivyo hivyo. Hili nalo gumu Kisugu.
Kama Mama Samia amewapongeza Yanga, wewe Kisugu unakataa?
Bado kwanza tumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan.
Ndio.
Ametekeleza wajibu wake.
Lakini yeye akisifia manake Tanzania.
Anapokuwa rais, kila kilichomo ndani ya nchi ni mali yake.
Ndio. Kabisa.
Alianza kutusifia sisi miaka 4. Almarhum John Joseph Pombe Magufuli kabla ya kufa ndio watu wa kwanza kutupa dhamana kwenye nchi.
Magufuli.
Akasema Simba Sports pambaneni, hakikisheni mnachukua kombe la Afrika. Tena wakati anatoa maagizo, yule Bupulu yuko kwetu ujue.
Bupulu na nani tena?
Wewe usinitafute mimi ugomvi ujue.
Ugomvi wa wewe ndio umesema Bupulu, mimi nimesikia wapi? Mimi mgeni Dar es Salaam. Mimi
Sasa wewe kaka chekeche, alafu utajua Bupulu ndo nani.
mbona umri wako wewe sio kuogopa? Mbona mambo unaficha ficha?
Bupulu anapewa maagizo akiwa kama msemaji kwamba nendeni mkahakikishe Simba anachukua ubingwa wa Afrika. Hata jiulize, wakati rais wa nchi anatupa sisi dhamana, hao vishankupe wengine walikuwepo hawakuwepo?
Kwa Bupulu nani?
Utaoteshwa kesho utambua Bupulu ni nani.
Yaani Haji Manara leo unamwita Bupulu, si ndio?
Hii ni Simba Sports.
Subiri kwanza, maliza Raisike kweli.
Kwamba ni Manara, ni Manara anazungumzwa hapa.
Kisugu ndo huyo.
Mimi huwa sina sababu ya kumwogopaga mtu.
Kisugu maliza. Mtu ndo useme hapa nani?
Huwa nimesema nendeni mkamuulize Bupulu wakati yuko kwetu. Yeye ndo alipata bahati ya kuonana na mheshimiwa hayati John Joseph Pombe Magufuli. Wewe si mwandishi?
Rebecca.
Nenda kafanye research nani alivyokaa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mheshimiwa marehemu Magufuli akamwambia, nyinyi nakupeni zamana kuleta ubingwa wa Afrika. Unajua? Isike tumefanya kazi kubwa kwenye nchi.
Simba.
Tupongezeni.
Sisi tunawapongeza sana.
Hongereni Simba.
Leo
Nyinyi wasifeni na hiyo wenzenu na ndo wale.
nimekuwa naamka nikawa napita pita kwenye mitandao kidogo. Nikaona kuna mchezaji wao kapakwa rangi, kaekwa kwenye mitandao ya CAF. Alafu akaandika maneno akachukua, mnaona kapostiwa kwenye CAF, sijui Pacome sasa sijui nani. Nendeni mkaangalie historia.
Anaitwa Pacome nani?
Nendeni mkasome rekodi za Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka. Vuteni taswira, Simba wanacheza na Nkana Red Devils ya Zambia. Dakika 14 cross inayopigwa 14. Bwali anaitia kichwa ngaa. Tumelala. Dakika ya 84 Baraka Mpenja analalamika, nani ameona kama mimi? Nani alikuwa anasema Simba haiendi?
Nkane hiyo anakufa.
Unapozungumzia Clatous Chota Chama anakupa mambo matatu yote ambayo mwanadamu unatakiwa uwe nayo. Moja, uwafurahishe. Pili, uwaburudishe, lakini kama kuna muda vile vile uwakele. Kuwafurahisha, anatufurahisha wana Simba pindi endapo magoli yake ya dhahabu anakwenda kuyafunga. Alafu Simba Sports tunakwenda robo, tunafurahi.
Nafurahi.
Lakini kuna muda anaburudisha Chama akipiga chenga zake za vitobo, hata utopolo anapiga makofi. Lakini cha tatu anaumiza. Nakumbuka mashindano ya CHAN wakati tunacheza na Zambia. Huyo ndio Clatous Chota Chama.
Kwa hiyo Isike mara moja.
Mzungumzieni.
Kwa hiyo nataka kuniambia Kisugu, Chama huyo hapa, Pacome huyo hapa.
Brother, hapo hata umi meno unachukua Clatous Chota Chama ambaye ana msaada hata kwenye taifa lake la Zambia. Juzi mmeona AFCON. Juzi mmeona AFCON. Milioni 60 wa Tanzania.
Tunasema huyu Chama hafai tena. Anatuliza. Mimi shuhuda kwa macho. Nashuhudia. Si ndio? Ni mchezaji ambaye hata taifa lake likikaa wana focus kwamba tuna mchezaji anacheza wapi? Nyinyi mnanitajia mchezaji hata waziri hamjui. Nazo miklipu.
Waziri
Shehe, ukimwona mtu analima na jembe la mkono na ukimwona mtu analima kwa kutumia trekta, wote wanafanyaje? Wanalima. Lakini ukiangalia mwenye trekta, yawezekana kwamba kwa akili za haraka atapata mafanikio zaidi kuliko nini? Jembe la mkono. Kwa hiyo kama jembe la mkono Pacome Zouzoua, trekta ni Clatous Chota. Kwa hiyo brother, mimi nachukua Chama.
Mimi nitakuwa hapo hapo. Huu ni ukurasa wa Jemedari Saidi huyu. Bin Kanzumari, Voice of Voiceless. Ameandika hapa, mchezaji mwenye thamani kubwa kiwanjani, MVP. Mpaka sasa hakuna mchezaji kwenye ligi kuu bara ana performance kumzidi au sawa na Pacome Zouzoua wa Yanga ambaye ni raia wa Ivory Coast. Ukiachana na takwimu zozote unazozijua kumuhusu, lakini uwezo wake wa kucheza soka kama sanaa ya maonyesho ni mkubwa na unaotoa furaha na burudani hata kama wewe si gongowazi. Amefanikiwa kulazimisha mpira kutii mambo mengi yanoanza. Hapa huyu sasa ni Jemedari Saidi, miongoni mwa wachambuzi jadidi. Yuko wazi, current time ana goli 3 Champions League, ana assist 3 Champions League, ana goli isiyopungua 5 ligi kuu Tanzania bara. Kwenye ubora wa kiwango chake, this time round Pacome hahitaji heshima yoyote.
Kwanza nimshukuru Jemedari, nimpongeze. Kwa sababu mimi siku zote huwa nathamini sana mawazo ya mtu. Lakini niwaambie tu hadithi ndogo. Jana nilikuwa na rafiki yangu Masau Bwire. Alikuwa anamzungumzia Kichuya ni mchezaji bora kwenye ligi kuliko ni mchezaji mwingine yoyote. Tuyaheshimu mawazo ya Masau au tuyaache?
naheshimu.
Na inaheshimu mawazo yake kwa sababu ni binadamu kama mimi Jemedari.
Wewe unaondoka na Pacome na Chama, si ndio?
Naondoka na Clatous Chota Chama. Nimesema anafurahisha, anaburudisha na anakera. Taifa lake linamjua.
Kwa sasa Pacome afurahishi, aburudishi wala akeri.
Hilo swali la kwako utajibu mwenyewe.
Lakini hapo hapo Kisugu, nataka niulize swali moja la kuumiza kichwa. Chama huyu unayemzungumzia angekuwa yuko Ivory Coast angeitwa?
Ange kuwa yuko Ivory Coast angeitwa, ndio angeitwa.
Angeitwa jina lake Chama au angeitwa timu ya taifa?
Angeitwa timu ya taifa, ndio swali lake. Angeitwa timu ya taifa.
Timu ya taifa hii ya Ivory Coast ile chukua ubingwa wa Afrika, Chama ingekuwa iko ndani.
Brother, unamjua vizuri Clatous Chota Chama. Ndio mchezaji ambaye kuna timu kila mwaka inamsajili mwaka huu wa impati. Kwa ubora wake.
Hiyo timu labda hiyo Madrid, kama timu zetu za hizi za namna hii? Hapana.
Nasema hivi. Na hili nendeni mkamuulize Jemedari. Mwambieni Kisugu kasema kuna yes ndo kaandika.
Jemedari. Kaandika vizuri hapa.
Yes ndo kaandika.
Ndio.
Na mimi nimeheshimu mawazo yake. Kwanza lazima na kweli mimi namheshimu Jemedari. Kwa lika hizi mbili. Moja ni mwandishi bora, lakini pia ni mchezaji ambaye wakati anacheza mpira mimi nimemshuhudia kwa macho. Wewe sike bado.
Yuko mpaka top scorer, mimi namjua vizuri. Wewe unachukulia mimi mdogo mdogo.
Kwa hiyo katika nyanja hizo Jemedari mimi nafanyaje?
Nyeupe.
Namheshimu. Lakini moja nachokwambia, Jemedari ujue ni binadamu na hakuna mwanadamu mwenye ukamilifu katika dunia anaheshimu mawazo yake. Lakini nendeni mkamuulize, hivi ni kweli Kisugu kasema kuna mchezaji, kuna timu kila mwaka inamhitaji, inamkosa?
Sijui yuko Simba huyo.
Simba Clatous Chota Chama.
Anatafuta na Azam kila siku, si ndio?
Sio Azam Dar es Salaam Young Africans wanamdaka nini hujui bana wewe.
Kumbe Yanga wala.
Saidi wewe.
Bora uzee.
Kwa hiyo Kisugu, hapo swali lako liko wapi kwenye medali?
Kumbe unaambia jamani nini?
Mimi sina swali, nimeheshimu mawazo yake.
Hilo unasema kwamba tukampelekee medali kuhusiana kila mwaka.
Nendeni mkamwambie hivi ni kweli huyu Clatous Chota Chama kila mwaka anatakiwa na hawa wagongo wazi kama alivyoandika yeye. Hivi ni kweli? Alafu majibu atakutumieni, msipate tabu ya kuja. Mnajua comment zangu bana, mkaekeni comment kwangu nitaona kwamba Jemedari karibu hivi.
Kwamba kaka kajibu.
Lakini pia niwaambie tu Watanzania, sikutaka sana kupita katika hii kona. Hizi taarifa nazo tunazoziandika mara nyingi kwenye akaunti hizi, kuna watu wengine wanatengeneza hizi comment kwa maisha. Huko sitaki kwenda kuutengeneza huo mjadala. Nendeni mkaangalie kwenye akaunti za Kafu, Chama kapostiwa mara ngapi? Pacome Zouzoua kapostiwa mara ngapi?
Msimu huo unamaanisha kwenye historia tukafukua makaburi yote tangia mashindano yanaanza.
Shida yenu nyinyi ndio hiyo.
Sasa tunazungumza sasa hivi current time kwamba Yanga ana mchezaji ambaye anazungumzwa zaidi Pacome Zouzoua. Hakuna dhambi mtu kuzungumza kwenye ubora wake sasa hivi.
Ni mchezaji wao kumzungumza ni sawa, anafungwa, lakini hapa kuna kitu kimejificha. Wewe nenda kamtafute Chama, nenda kamtafute nani yule Mudasiri ya, nenda kamtafute Pacome, kamtafute Mudasiri haya. Wewe mwandishi gani wa nchi hii umemwona kaika comment yake kubwa kumzungumzia Mudasiri kwamba uwezo wake umepanda? Tusiishi kwa kununuliwa, tusiishi kwa fadhila. Huwa siku zote nawaambia katika maisha, angalia fadhila isikununue. Ikikununua kwa nani? Mtumwa.
Kwa sababu akisifiwa Chama sio fadhila, akiwa bora. Akisifiwa Pacome ni fadhila. Tumeshuhudia klabu ya Yanga Tanzania wa jadi wakiwa timu ya kwanza kwenda hatua robo finali wakiwa na mchezo mmoja mkononi baada ya kuirarua vipande vinne CR Belouizdad. Lakini katika mchezo huo pia tumeshuhudia msemaji ama mkuu wa idara ya habari Ali Kamwe akifikwa na kile cha furaha na kuzimia kiasi ambacho alipelekwa hospitali. Nataka tujue wewe kama shabiki wa klabu ya Simba mwanachama, baada ya kushuhudia zile goli nne ulikuwa unapata ujumbe gani kwamba Yanga imefikia ubora huu, Yanga imebahatisha ama Yanga ilistahili kumpiga goli nne alafu tuje kwa Ali Kamwe?
Kwanza nimshukuru Mungu kwa sababu mwingi wa rehema ndio kila kitu. Lakini pili, kukutana nanyi kuweza kuzungumza kuhusu swala la michezo na Watanzania kuweza kujifunza jambo kupitia sisi, kupitia mic zenu hizi, kwa sababu nafanya kazi kubwa, nafanya kazi nzuri. Lakini moja ulilozungumza kwanza, kuanza nalo, lazima tuchukue nafasi hii. Kuna ile utani wa Simba na Yanga, lakini kuna uasilia. Cha kwanza lazima tumwombee ndugu yetu Ali Kamwe, ni jamaa yangu, rafiki yangu wa karibu, kwa sababu jambo lomkuta sio dogo. Maana yake unaweza kufika katika lugha nyepesi, alionja umauti kidogo, lakini akarudi duniani ili kuendelea na mambo yake. Kwa hiyo lazima tufike mahala tumwombee dua kwa Mwenyezi Mungu aendelee kuwa na afya njema. Naamini ameimarika, atarudi kwenye kazi yake. Tutaendelea kupambana ili kuhakikisha kwamba tunajenga kwa pamoja taifa la Jamhuri ya Muungano chini ya mwanamama shupavu, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Samia Suluhu Hassan. Lakini kikubwa kama ulivyozungumza, Dar es Salaam Young Africans ameshinda goli 4 dhidi ya Belouizdad. Naona waandishi sura zenu zimependeza sana na furaha imekuwa kubwa kwa sababu story imepata. Timu ndogo inapofanya maajabu story inakuwa kubwa kuliko ni timu kubwa. Leo toka Mungu kaitengeneza dunia, eleweni vizuri hapa. Tena leo nataka kuongea kwa vituo, watu wenye hoja za msingi nataka waende wakakomenti kwenu, nanyi mletee kwamba watu wamecomment, waulize maswali, mje kunambia kuna watu wameuliza maswali, niajibu mimi, msiajibu nyinyi, mtakuwa mnitendee haki. Kwa historia yao toka 1935 ndio kwa mara ya kwanza wanakwenda robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Target yao sio robo finali. Target yao ilikuwa kuitafuta group stage baada ya miaka 24 toka Ali Kamwe iko shule ya msingi. Kwa hiyo katika maisha haya maneno yote tunasoma katika vitabu, haya maneno yote tunasikia yapo. Hao wamepata zali. Na ili ukitaka kuamini kama haya zali, ndio kwa mara ya kwanza toka Mungu kaitengeneza dunia. Nenda kwenye posti za Kafu isike. Wanasema Yanga the first. Ndio wanatengeneza historia toka dunia ilivyotengenezwa kufika robo finali. Tunawaambia ndugu zetu haya ndio maisha ya robo finali. Wao wanaanza kuja, sisi tumeshazoea kuishi, tuna miaka 4 tunaishi huko. Kwa hiyo unachotaka mtangazaji huwezi kukipata kutoka kwangu kuwapongeza, isipokuwa wajipongeze wenyewe.
Lakini sio kama ni jambo la kitaifa hili.
Jambo la kitaifa tulianza sisi na tulileta manufaa kwenye taifa. Tulivyoingiza nchi nani Simba mara 4 kwenye mashindano ya klabu bingwa, nchi imepata faida, tukapeleka timu 4. Kwa hiyo sisi tunapokwenda kufanya mambo huwa tunafanya mambo kwa faida ya Simba na kwa faida ya taifa. Sisi ndo watu pekee Afrika Mashariki na Kati. Uzuri tuliofanya wenzetu utopolo hawa wakatupa jina sisi tukaitwa mwaka robo. Maana yake wanajua kabisa hawa Simba maisha yao robo finali ya klabu bingwa barani Afrika.
Kwa maana hiyo kwamba safari hii endapo ikija ikitokea mkaja mkaingia hatua ya robo fainali, je, nusu fainali tutaiona au itakuwa pale pale mwaka robo?
Inshallah dhamira ya Simba na nia ya Simba siku zote nasema nyuma ya mic kwamba kuiona Simba nusu finali na finali klabu bingwa barani Afrika. Hiyo ndio target ya Simba.
Mitazamo ya watu wanatofautiana. Hiyo ndio target yetu. Na hiko ndio kitu ambacho wana Simba tunaamini kila tukilala tukiamka. Tutafikaje nusu finali au kwenda kucheza nusu finali? Naamini kwa changamoto ambazo tulizozipata mwaka huu. Naamini ambavyo jinsi ambavyo mwalimu Benchika alivyofanya kazi mwaka huu. Naamini namna ambavyo tulivyokuwa na kikosi bora mwaka huu. Naamini namna ambavyo tulivyokuwa timu yenye mashabiki bora yenye tunzo kwenye bara la Afrika. Simba anakwenda kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika.
Simba
Anakwenda kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Baba ndipo alipopanga mtoto pa kulala, sio mtoto apange baba utalala wapi.
Baba nani mtoto nani?
Sheikh, huyu hakunielewa mwanzoni. Kuna mtu kacheza robo fainali mara 4.
Kuelewa. Haya, kwa mtoto hapa ni Yanga, si ndio?
Sasa kumbe wewe unauliza.
Sasa umri huo unaogopa kutaja Yanga, yani kutaja neno Yanga tunaogopa kutaja.
Unakwenda kuuliza dagaa umetoka wapi wakati unajua ziwa Victoria Mwanza ndio kwenye dagaa.
Kwa hiyo safari hii baba yani Simba kachagua maisha ya kuishi Yanga, sio Yanga achague maisha ya kuishi Simba kwenye klabu bingwa barani Afrika, si ndio? Kwa performance ya Yanga inavyoonekana, msimu uliopita shirikisho barani Afrika finali wakashindwa kwa kanuni, wamekuja msimu uliofuata wanakwenda robo finali wakiwa na mchezo mmoja akiba kwenye store yao, lakini pia performance ikionekana kwa la juu, Yanga ikiwa inaonyesha namna ambavyo team quality ya mashindano makubwa na kucheza. Simba nakwenda kwa pointi 9 mara 4, ameshika roho hivi mechi ya mwisho. Hamna cha kujifunza Simba hapa kwa Yanga kwa namna ya kucheza klabu bingwa barani Afrika.
Mwaka huu unaulizwa maswali mepesi sana. Kuna muda waandishi, kwanza kaeni msome vizuri data muje kwangu. Mnipe maswali magumu nipate challenge. Hamnipi challenge. Isike.
Tupe jibu.
Isike. Mtu amecheza robo finali mara 4. Mtu amecheza nusu finali mwaka 1974. Kwa sababu waandishi wa habari cha kwanza mnachonacho kwenye historia. Mtu amecheza finali ya shirikisho ambapo mwanzo ilikuwa inaitwa kombe la nini? Kombe la Biora 1993. Tunajifunza nini sisi kwa Yanga? Wao ndio wajifunze kwetu sisi. Wao kwa mara ya kwanza wanakwenda robo finali wanamfunga Mwarabu 4, si ndio? Mara mwisho Simba anakwenda robo finali anamfunga mtu 7, kataa hilo.
Msimu uliopita.
Tena anaifunga klabu namba 12 kwa ubora kwenye bara la Afrika. Utasema hujasema?
Sasa mimi Kisugu nikuache kidogo.
Niache kidogo, mbona kuna haraka shehe?
Unaendesha njiani.
Muda wako umekwenda.
Unaendesha njiani.
Kwa hiyo unapozungumza Simba ajifunze kwa Yanga ni kumuonea Simba na kuto kumheshimu. Kwa bahati mbaya ikatokea nyumbani kwako, najua watu wote mna familia. Hakuna mwanadamu mkamilifu, iko siku unakosa.
Ndio.
Ukarudi nyumbani ukamwambia mama watoto, mimi leo nimepambana katika mapambanio yangu, mimi nimekosa hata nauli sina. Kumbe wakati huo mtoto wako kila siku ulikuwa unampa 100 100 kwenda wapi? Shule alikuwa na banda anunui miogo. Anasema mimi baba nikukopeshe, ukirudi nigaie. Swali langu nikuulize wewe mwandishi, mtoto anakuwa bora zaidi ya baba?
Kwa Kisugu, nataka kuniambia mafanikio haya Yanga ambayo waliweza kuyapata ni mtoto ameweza kuweka akiba kuweza kumsaidia baba aweze kwenda kazini.
Moja, wamesoma kutoka Simba Sports.
Lakini Kisugu, hutaki kuipongeza Yanga kwa haya mafanikio hata kama sengine wameiga kutoka kwenu?
Wangeanza kutupongeza wao sisi. Nani alianza kuingia robo kati ya Simba na Yanga?
Simba.
Jaribu kutafuteni kama kuna video yoyote ya mshabiki wa Yanga. Nendeni mkatafute kama kuna video yoyote ya kiongozi wa Yanga aniyesimama mbele ya maiki anasema tunawapongeza Simba kwa kitendo hicho alichokifanya. Tena sisi ndio tunastahili tupongezwe, nimesema hapo awali. Wakati sisi tuna qualify robo finali, tunaipeleka nchi timu 4 isike.
Naam. Kwani basi tunapinga hilo sisi tupinge hilo.
Sawa?
Ala tukupinga hilo.
Sawa?
Tunapiga vibao bure.
Kweli sio kweli?
Kweli.
Nchi ya kupeleka timu 4.
Ulipeleka Simba.
Sosi nani? Nani alitupongeza kutoka Utopolo? Leo waandishi mmesika sera, wapongezeni, wapongezeni. Tupongezeni sisi kwamba hawa wamejifunza kutoka kwetu.
Na nyinyi mnabidi mwapongeze vijana.
Ukiwa na kikosi bora ndivyo utakavyofanya kwenda kufanya vizuri kwenye klabu bingwa barani Afrika. Sisi tumekuwa kikosi bora miaka 4. Tumekwenda robo finali. Leo ukimkuta mtu wa kafu amesinzia, ukimwambia taja timu 8 kabla mashindano hajaisha, atakwambia Simba Sports lazima aje. Kwa sababu anajua kwamba sisi tuna mwendelezo kwenye mpira kwenye nchi hii. Ubora wetu sisi Simba umekwenda kulisaidia taifa kwenye mataifa 54.
Wenye mpira wao wameamua kuweka mashindano ya timu 8. Wamekuja kuyazindua wapi? Sio kwa bahati mbaya, kwa ubora wa Tanzania. Na ukizungumzia ubora wa Tanzania mkusaja kumtaja Simba Sports. Leo mtu anapata zari, mmekuja na maiki zenu, wasifieni. Siwezi, nisiwe mnafiki, Mungu ananisikia. Ila tuwapongeze wao, ndio wamejifunza kutoka kwetu.
Lakini hapo hapo Kisugu, ikaja ikatokea kwa mara ya kwanza Yanga akaingia hatua ya nusu fainali, utaipongeza?
Ikatokea anza, ikaja ikatokea aliocheza robo finali mara 4 akicheza nusu finali.
Sawa, hapo hapo
Waulizeni wao kwanza.
Utawasifia vipi?
Waulizeni wao kwanza, kwa sababu hivi kama ni hatua kuna foreni, huyu mara moja, huyu mara 4, nani anakaribia kufika?
Mara 4.
Nendeni mkaulize wao kwanza, alafu mimi nitakuja kujibu baadaye.
Simba si wakubwa, mbona mnaogopa kutoa sifa nyepesi tu bwana? Vijana mnafanya vizuri, mwanao akajitahidi shule, mwanao akajitahidi shule, mwaka wa kwanza afanya vizuri, unampiga kifua, unamwambia kijana wangu safi sana.
Umejitahidi sana.
Umenisikiliza babako alikuwa anafanya hivyo hivyo. Hili nalo gumu Kisugu.
Kama Mama Samia amewapongeza Yanga, wewe Kisugu unakataa?
Bado kwanza tumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, ametekeleza wajibu wake.
Ndio. Lakini yeye akisifia manake Tanzania.
Anapokuwa rais, kila kilichomo ndani ya nchi ni mali yake.
Ndio. Kabisa.
Alianza kutusifia sisi miaka 4. Almarhum John Joseph Pombe Magufuli kabla ya kufa ndio watu wa kwanza kutupa dhamana kwenye nchi.
Magufuli.
Akasema Simba Sports pambaneni, hakikisheni mnachukua kombe la Afrika. Tena wakati anatoa maagizo, yule Bupuru yuko kwetu ujue.
Bupulu na nani tena?
Wewe usinitafute mimi ugomvi ujue.
Ugomvi wa wewe ndio umesema Bupulu, mimi nimesikia wapi? Mimi mgeni Dar es Salaam. Mimi
Sasa wewe kaka chekeche, alafu utajua Bupuru ndo nani.
mbona umri wako wewe sio kuogopa? Mbona mambo unaficha ficha?
Bupuru anapewa maagizo akiwa kama msemaji kwamba nendeni mkahakikishe Simba anachukua ubingwa wa Afrika. Hata jiulize, wakati rais wa nchi anatupa sisi dhamana, hao vishankupe wengine walikuwepo hawakuwepo?
Kwa Bupulu nani?
Utaoteshwa kesho utambua Bupuru ni nani.
Yaani Haji Sunday Manara leo unamwita Bupuru, si ndio?
Hii ni Simba Sports.
Subiri kwanza, maliza Raisike kweli.
Kwamba ni Manara, ni Manara anazungumzwa hapa.
Kisugu ndo huyo.
Mimi huwa sina sababu ya kumwogopaga mtu.
Kisugu maliza. Mtu ndo useme hapa nani?
Huwa nimesema nendeni mkamuulize Bupuru wakati yuko kwetu. Yeye ndo alipata bahati ya kuonana na mheshimiwa hayati John Joseph Pombe Magufuli. Wewe si mwandishi, nenda kafanye research nani alivyokaa katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Rebecca.
Mheshimiwa marehemu Magufuli akamwambia, nyinyi nakupeni zamana kuleta ubingwa wa Afrika. Unajua? Isike tumefanya kazi kubwa kwenye nchi.
Simba.
Tupongezeni.
Sisi tunawapongeza sana.
Hongereni Simba.
Leo
Nyinyi wasifeni na hiyo wenzenu na ndo wale.
nilikuwa naamka nikawa napita pita kwenye mitandao kidogo. Nikaona kuna mchezaji wao kapakwa rangi, kaekwa kwenye mitandao ya CAF. Alafu akaandika maneno akachukua, mnaona kapostiwa kwenye CAF, sijui Pacome sasa sijui nani. Nendeni mkaangalie historia.
Anaitwa Pacome nani?
Nendeni mkasome rekodi za Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka. Vuteni taswira, Simba wanacheza na Nkana Red Devils ya Zambia. Dakika 14 cross inayopigwa 14, Bwali anaitia kichwa ngaa, tumelala. Dakika ya 84 Baraka Mpenja analalamika, nani ameona kama mimi? Nani alikuwa anasema Simba haiendi?
Nkane hiyo anakufa.
Unapozungumzia Clatous Chota Chama anakupa mambo matatu yote ambayo mwanadamu unatakiwa uwe nayo. Moja, uwafurahishe; pili, uwaburudishe, lakini kama kuna muda vile vile uwakele. Kuwafurahisha, anatufurahisha wana Simba pindi endapo magoli yake ya dhahabu anakwenda kuyafunga. Alafu Simba Sports tunakwenda robo, tunafurahi tufurahi.
Nafurahi.
Lakini kuna muda anaburudisha Chama akipiga chenga zake za vitobo hata utopolo anapiga makofi. Lakini cha tatu anaumiza. Mnakumbuka mashindano ya Chana wakati tunacheza na Zambia? Huyo ndio Clatous Chota Chama.
Kwa hiyo Isike mara moja.
Mzungumzieni.
Kwa hiyo nataka kuniambia Kisugu, Chama huyo hapa, Pacome huyo hapa.
Brother, hapo hata umi meno unachukua Clatous Chota Chama ambaye ana msaada hata kwenye taifa lake la Zambia. Juzi mmeona AFCON. Juzi mmeona AFCON. Milioni 60 wa Tanzania. Tunasema huyu Chama hafai tena. Anatuliza. Mimi shuhuda kwa macho. Nashuhudia.
Ni mchezaji ambaye hata taifa lake likikaa wana focus kwamba tuna mchezaji anacheza wapi. Nyinyi mnanitajia mchezaji hata waziri hamjui. Nazo miklipu.
Waziri yupi?
Shehe, ukimwona mtu analima na jembe la mkono na ukimwona mtu analima kwa kutumia trekta, wote wanafanyaje? Wanalima. Lakini ukiangalia mwenye trekta, yawezekana kwamba kwa akili za haraka atapata mafanikio zaidi kuliko nini? Jembe la mkono. Kwa hiyo kama jembe la mkono Pacome Zouzoua, trekta ni Clatous Chota. Kwa hiyo brother, mimi nachukua Chama.
Mimi nataka hapo hapo. Huu ni ukurasa wa Jemedari Saidi huyu. Bin Kanzumari, Voice of Voiceless. Ameandika hapa, mchezaji mwenye thamani kubwa kiwanjani, MVP. Mpaka sasa hakuna mchezaji kwenye ligi kuu bara ana performance kumzidi au sawa na Pacome Zouzoua wa Yanga ambaye ni raia wa Ivory Coast. Ukiachana na takwimu zozote unazozijua kumuhusu, lakini uwezo wake wa kucheza soka kama sanaa ya maonyesho ni mkubwa na unaotoa furaha na burudani hata kama wewe si gongowazi. Amefanikiwa kulazimisha mpira kutii mambo mengi yanoanza. Hapa huyu sasa ni Jemedari Saidi, miongoni mwa wachambuzi jadidi. Yuko wazi, current time ana goli 3 Champions League, ana assist 3 Champions League, ana goli isiyopungua 5 ligi kuu Tanzania bara. Kwenye ubora wa kiwango chake this time round Pacome hahitaji heshima yoyote.
Kwanza nimshukuru Jemedari, nimpongeze. Kwa sababu mimi siku zote huwa nathamini sana mawazo ya mtu. Lakini niwaambie tu hadithi ndogo. Jana nilikuwa na rafiki yangu Masau Bwire. Alikuwa anamzungumzia Kichuya ni mchezaji bora kwenye ligi kuliko ni mchezaji mwingine yoyote. Tuyaheshimu mawazo ya Masau au tuyaache?
Naheshimu.
Na inaheshimu mawazo yake kwa sababu ni binadamu kama mimi Jemedari.
Wewe unaondoka na Pacome na Chama, si ndio?
Naondoka na Clatous Chota Chama. Nimesema anafurahisha, anaburudisha na anakera. Taifa lake linamjua.
Kwa sasa Pacome afurahishi, aburudishi wala akeri.
Hilo swali la kwako utajibu mwenyewe.
Lakini hapo hapo Kisugu, nataka niulize swali moja la kuumiza kichwa. Chama huyu unayemzungumzia angekuwa yuko Ivory Coast angeitwa?
Ange kuwa yuko Ivory Coast angeitwa, ndio angeitwa.
Angeitwa jina lake Chama au angeitwa timu ya taifa?
Angeitwa timu ya taifa, ndio swali lake. Angeitwa timu ya taifa.
Timu ya taifa hii ya Ivory Coast ile chukua ubingwa wa Afrika, Chama ingekuwa yuko ndani.
Brother, unamjua vizuri Clatous Chota Chama. Ndio mchezaji ambaye kuna timu kila mwaka inamsajili mwaka huu haimpati. Kwa ubora wake.
Hiyo timu labda hiyo Madrid, kama timu zetu za namna hii? Hapana.
Nasema hivi. Na hili nendeni mkamuulize.